Section of Kenya Kwanza leaders led by Deputy President Kithure Kindiki have faulted the retired President Uhuru Kenyatta for his remarks that the current administration has undone progress made during his tenure. Speaking during an empowerment program in the northeastern region, the country's second in command urged the former head of state to correct the current administration based on facts. Here is our reporter Abdiaziz with more.
Wajir, Garissa is where the Kenya Kwanza leaders led by Deputy President Kithure Kindiki pitched tent for an economic empowerment engagement with the residents of Northeastern.
Kwa hivyo tunasema Rais Ruto ni ngapi?
It is here that the leaders faulted retired President Uhuru Kenyatta for his remarks during the Jubilee Party National Delegates Conference on Friday.
Hii serikali ya William Ruto imejaribu jameni. Wale wanaikosoa waikosoe, lakini wakuwe na ukweli, wasiseme mambo ya uongo.
Nataka niambie yeye, umeheshimiwa, umekuwa na wakati wako, umkubalie Mheshimiwa William Ruto afanye kazi, na nakuombea upate afya, uone ile mabadiliko itafanyika katika Kenya chini ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto.
Uliacha kama mbolea ni shilingi 9,500. William Ruto ameiteremsha mpaka shilingi 2,500. Uliacha dola ni shilingi 170. Huyu William Ruto ameteremsha dola mpaka shilingi 127. Umeacha kama tuko na madeni, mtoto William Ruto anang'ang'ana kulipa madeni.
The country's second in command urged the former head of state to correct the current administrations on fact.
Hiyo Linda Mama ambayo ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA. Sio Linda Mama pekee, inalinda mama, inalinda mzee, inalinda kijana, inalinda mtoto. Tunaita Linda Jamii, sio Linda Mama peke yake, kwa sababu hata ukilinda mama peke yake na uache vijana, uache wazee, uache watoto, hiyo sio sawa. Kwa hivyo wale wanakosoa wakosoe kimakusudi, lakini wakosoe vile vile kupitia ukweli, sio kupitia uongo.
Leaders accompanying Professor Kithure Kindiki accused Uhuru of leaving behind a battered economy, which they say has been rectified by the ruling administration.
Na ndio tunasema kwa sababu Rais Ruto anaendelea kukuza uchumi, kuimarisha uchumi, kuimarisha afya, kuongeza stima, kujenga barabara za lami, kujenga masoko, kujenga daraja, kujenga manyumba. Tunasema yeye ni rais wa two term.
Wewe nenda kimya, wacha Kenya iende mbele.
You have moral obligation to respect the office of the president, the office of William Samoei Ruto. Kama kuna ushauri unaweza patia rais, usimpatie kwa majukwaa. Unajua mahali William yuko.
This as the 2027 politics took center stage.
Yaani karatasi inaitwa ID ni kitu ya kunyima mtu. Kipande si ni karatasi peke yake. Hiyo ni kitu ya kufanyia Mkenya ati anafanyiwa kesi.
Meanwhile, the deputy president outlined key projects currently being implemented in the region, calling on the residents to back their agenda ahead of the polls.
Ametuunganishia barabara ambayo imetoka Mandera kupitia pale Rhamu, kukuja Gare, kukuja Elwak, kuteremuka mpaka pale Kobo, kuja mpaka Kotulo, kuja mpaka Tarbaj, Wajir, Samata, Modogashe, Kulamawe mpaka Isiolo. Tunasema Rais Ruto ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma.
Abdiaziz Hashim for Legends Edition.